Utajibu nani uache nani? Hiyo inanibidi pia mimi nikuwe silent. Sawa. So far mimi sina shida na hiyo pia. Na kuna wale wanasema story na daktari, oh sijui daktari wa Msafiree. Labda wao niseme ni madaktari wanataka pesa labda, kitu kaa hiyo. Mimi sijui. Na hiyo imetokea kwa ile video nimeweka after nimeongea na one of my uncle. Kuna wale walianza kusema oh sijui Junior you keep on talking. Hakuna kitu unafanya, unaongea tu. So mpaka mimi nashindwa, nashangaa. Nitafanya nini niwache nini? Okay, si kwa ubaya. Labda wacha nisiseme hivyo, labda watu wanaweza ona ni kama nimeanza kukua na kiburi. Thank you so much for tuning in. Once again, this is Western King. Kama kawa kama dawa, mkiangalia niko hapa na niko fit, kila kitu iko sawa. So mimi nimekuja hapa hivi juu ya 1 2 3. Kuna mambo yenye inaendelea hapo online na mimi sijafurahia nayo. So mkiniona hapa hivi mnajua siyuko comfortable. Sababu ya sasa kila mahali imekuwa ni blame game sasa. Kila mtu anani blame mimi sasa. So mimi nimefanya nini? Mimi na try tu pia mimi my best, pia mimi nione kitu naweza saidia. Lakini unapata sasa badala ya watu ku understand, unapata na kwa ni mimi ni kama ndo naulizwa maswali. Mimi nimesema nitafanya juu chini. Kama ni story na Mofa, mimi nitafanya juu chini. Lakini kama vile kunaendelea, mimi naona pia mimi naweza lenga hiyo story. Niachane tu nayo sasa, kuende vile kunaenda. Juu mimi nimewaambia vizuri, kuna mambo yenye labda tunaweza enda tumalize sisi kama familia. Na ndio maana nilisema kama kuna uwezekano mimi niko na yule daktari mwenye anatibu watu huko hivyo wenye nini huko home ushago. Ndio maana nilikuwa na suggestion ya kama itawezekana mimi niende mpaka huko. Tuone kama tuta succeed na hii story ya Mofa. Lakini si eti mimi nilisema ati oh, ati nilikuwa na force mtu. Hiyo ni idea pia, kumbuka nilikuwa nimeitoa kwa kati yenu. Sasa kuna unajua sio, unajua nilisema hiyo online before useme kitu, hakikisha pia umekaa chini umerate. Juu unajua si labda peke yako mwenye una watch, unapata kuna mwenzako pia ana watch. So nikipitia comments unapata nakuja na solution kitu inafaa nifanye. So nimepitia comments, nimerate hizi comments. Watu wengi sana wanasema oh, Junior enda nyumbani, sijui useme nini. Kando na kwenda kueleza ukweli kitu ile happen, mimi labda niko na solution, naweza fika huko home na vile nimewaambia vizuri, mimi niko na one of the wazee wa kitambo wenye wanaelewa hii mambo ya kiganga nini huko home. Ndio maana nilikuwa nataka niende mpaka huko na mi kila kitu nitawa update, kila kitu yenye inaweza fanyika huko ama kila kitu yenye ita happen huko, mi nitawawekea muwatch. Sio eti naenda kufanya ati oh kwa giza kitu yenye sitawawekea mrate pia nyinyi. So labda hii information ni kwa wale fans wana go on, wananikomendia, wanasema sijui nifanyie nini. Unaona? So mimi mpaka nashindwa labda cha kufanya. Msinione nikinyamaza ama nashindwa cha kufanya juu this group inasema hivi, this group inasema hivi. Unaona? Na si mbaya kutoa advice, na si mbaya kutoa maamuzi, na si mbaya kutoa suggestion. Lakini pia angalia ni suggestion gani unaenda kutoa. Nyinyi mnaona vizuri zile mablame niko nazo pale online kuhusu Mofa, sababu tu mimi ni kazini yake. So ni kama sasa inafaa mimi ndo nakuwa in charge kila kitu. Kila kitu ikihappen, kila swali likitokea ni mimi naulizwa. Hata kama ni wewe utakuwa kwani watu wangapi? Unaulizwa na maswali na watu kama 6000. Utajibu nani uache nani?
Hiyo inanibidi pia mimi nikuwe silent. Sawa. So far mimi sina shida na hiyo pia. Na kuna wale wanasema story na daktari, oh sijui daktari wa Msafiree. Labda wao niseme ni madaktari wanataka pesa labda, kitu kaa hiyo. Mi sijui, juu sijawahi wapatana na wao. Lakini mimi nilikuwa na idea ya niko na mzee wa kitambo, sijui anaitwa nani, niwaelezee vipi ndio mnielewe. Ni tuseme ni mzee, actually namjua sababu nimekuwa nikilelewa huko home, na ni mzee alizaliwa 1938. So ukiangalia miaka yake ni mtu anaelewa hii mambo na tabu. Ni tabu ama ni nini? Sijui mnaitaje. Anaelewa hii mambo na hii mambo ya kizee, kizamani. Unajua sasa watu wale wa kizamani wanajua madawa ya kienyeji, vitu kama hizo. So mimi idea yangu ilikuwa ni hiyo, but sikuwa na force mtu. Unaona? Juu the way nakuja online nikiongea peke yangu bila kitu kile cha kuwaonyesha ati nime struggle nimefikia hapa, ndio mnaona labda wale wananijaji wanaona, ah, Junior we ni lazy, we ni long story, you keep on talking, hakuna kitu unafanya. Unaona, of which sasa unapata tunaanza kukorofishana juu ya hizo vitu. Na si ati nimeshindwa kitu cha kufanya. Ni pia there is some fans hawataki kunisikiza pia na hawataki kuniunderstand. Na still mimi nawaekea content hapo hivyo, mnaona vile napelekwa pia mimi, na nikijaribu kupiga home simu mnaona vile napelekwa na watu wa home. Hebu imagine unapelekwa hivyo na hujafika home. Na ukifika huko si hata unaweza katwa kichwa ama unaweza fanyiwa kitu ingine ushangae. So to avoid vitu kama hizo pia, hakikisha pia ukicomment unahakikisha umerate, na pia umejua ni kitu gani unaenda kucomment. Na pia ukicomment uone itanifikia kwa njia inakaaje, ama nikishasoma mimi nitaifeel aje. Na hiyo imetokea kwa ile video nimeweka after nimeongea na one of my uncle. Kuna wale walianza kusema, oh sijui Junior you keep on talking, hakuna kitu unafanya, unaongea tu. So mpaka mi nashindwa, nashangaa. Nitafanya nini, niwache nini? Okay, si kwa ubaya. Labda wacha nisiseme hivyo, labda watu wanaweza ona ni kama nimeanza kukuwa na kiburi. Na mimi so far watu wengi wananijua vizuri. Sijawahi kuwa na story mingi na sijawahi kuwa na mambo mingi. Eh? Na kama kuna yule labda ameshawahi niona, anaweza ongea pia. But hiyo ilikuwa ni idea yangu. Ama nyie hamjachoka kulia juu ya story ya mtoto? Juu mimi hata mimi nimefanya hii kesi mpaka nimechoka. Na ni simple way. Mofa anatoka mtaa moja na mimi. So mimi nilikuwa tu nimekuja na idea niende home nione kama huyo mzee atanisaidia juu ni elder, ni mtu anajuana na madawa za kienyeji. Wale pia mnaniambia story na madaktari. Wacha niseme pia yeye ni daktari, wacha ni mrank hivyo. Yeye pia ni daktari basi. Ni mtu anadeal na dawa za kienyeji, hizi miti shamba, vitu kama hizo. So unapata ni mtu nikienda labda nipatane na yeye, nimuelezee kitu ina happen na vitu zinaendelea, haezi kosa solution. Na nilikuwa already nimetry kumreach out kwa simu, but unajua sasa yeye ni mtu miaka imeenda, siwezi mtumia text. Na pia yeye ni mtu siwezi muongelesha tena Kiswahili hii Nairobi, unaona? Ni mtu lazima niende nikae chini na yeye, nimuelezee vile kulianza na vile kulienda na vile kila kitu ilifanyika. Na mostly mimi namjua. Ukienda ukimuelezea shida zako mostly anasemanga haina shida, nimekusikiza na sitaki yani nimuelezee sana vile mambo na vile anadeal nayo. Na pia kuna labda wenye walikuwa wameniuliza hiyo swali, oh atafanya aje Mofa? Ni mtu anadeal na madawa za kienyeji, unaona?
Eh? Labda pia niseme ni mtu sijui, mi siyuko sure. Tuseme ni mtu labda anaongea na wale, mnaelewa tu mambo ya nini, mnaelewa tu mambo ya kiganga na mnaelewa pia mambo ya wazee wa kitambo vile wako na mambo mengi. Namwe Baluya semuli khu group ino ta, khendosie Luluya nyo mumanye muri aundi nono semulambelewanga ta. Wabone, ese ndenyanga enje engo mala aliyo kuka ali nende enjeko mala nacha engo namanya nandi kila sindu silaba sawa. Sikila nakhacha engo omwene alalosya nende bakuka mala abene balamanya nisio balakhola. Engene hii niyo solution namulenyanga omwana. Kama mnataka mtoto, hiyo ndo solution. Mimi on my side naona hivyo. Sijui nyinyi mnaona aje. Acha nisiseme mimi hiyo ndo solution na labda si solution. Juu unajua mipango ya Mungu pia ni mingi. So guys, fanyeni hivi. Hiyo ni update nilikuwa nimewaletea. So kwa wale wenye wataona ni kama mimi labda niko na idea ya kusaidia pia mtoto apatikane through hiyo process, comment pale chini, alafu mimi nitakuja live na kila kitu itakuwa sawa. Wale wananiuliza pia kwenda Western nisupportiwe, si eti nisupportiwe. Mnajua vizuri mimi si yuko job. Na hiyo pia ni information nataka niwapatie hapa online mkae mkijua. Mimi sahii sifanyi na True K. Kwa wale wenye walipata habari. Unaona? Mimi nilipewa break na hii ni kitu nimejieleza kwa mara ya 4. Nilipewa break juu ya vile story ilianza commotion, unapata misunderstanding, vitu kama hizo. So kwa wale wenye wataona ni kama ni idea poa mimi niende huko home na nifanye juu chini Mofa arudishe mtoto, comment pale chini alafu mimi nitakuja live. Actually kwenda Western only 1200 shillings kwa wale wenye walikuwa wanasema, na of which sina uhakika, but sasa tuseme labda ile process ya kuenda na nirudi ni almost, nilikuwa nafanya budget ya kitu kama 4000 shillings only, kuliko tushinde tuna enda online sijui commotion ya nini vitu kama hizo, sijui ati Mofa anataka do. Unaona, mi naweza enda home na mi actually hakuna ati oh mi naitisha do ya daktari. Na vile mi nawaambia ukweli, mimi si eti niko na job, na ningekuwa na job obvious ningekuwa nishaenda home. Mi mwenyewe ningejipeleka actually, hiyo fare ingenishinda, but nimeshindwa. Kuna bills inafaa nilipe, inafaa nilipe nyumba, mi mwenyewe si yuko job. Thank you so much for tuning in na be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Wale wenye bado hamjalala, kama ni nchi yetu ya Kenya, jueni tunaenda kuingia live pale na Pastor Nancy. Najua ametoka kwa mlima na tutapatana naye pale kwenye Kito Smart KE TV na kila kitu itakuwa sawa. Stay tuned pale mwendo wa saa 3 na tutakuwa na yeye live na tutajua cha kufanya, kila kitu itakuwa best. Shukran sana.